Na nini hapo? Akamuuliza jirani yake, ni mdogo wako amerudi. Amerudi. Naona baba amechinja ndama. Ukichinja ndama ni ng'ombe aliyenona. Ameagiza, amealika na majirani kusherehekea kwa sababu mtoto wake amefanyaje? Walikuwa wanarukaruka ndugu. Tunapomwona Mungu akifanya kazi, akiwaleta watu kanisani, ha? Akiwalinda watoto wake, hatuna budi kumshukuru. Bwana abariki sana. Kuna nyimbo ambazo zinahusu mahali hapo. Hebu twende tukamalizia.
Basi
Nataka kwenda kumalizia kwenye ujumbe mmoja. Endelea, endelea.
Basi aliweza kucheza katika roho.
Basi Aliweza kucheza katika roho.
Wakati alipoona adui waliokuwa wamemtesa wamekufa, ndipo akacheza katika roho.
Wamekufa, Akacheza katika roho.
Naam.
Naam.
Sasa unaona?
Sasa unaona? Hebu turudi
Baada ya kushinda vita.
Ni wa mwaka 63 mwezi wa 10 tarehe 28. Anzia namba 67. Nakwambia Bwana, ni kazi kuwa katika roho. Unajua ukiwa katika roho,
ninakuwa miongoni mwa Wakristo wakati mwingine wale wanaodai kuwa wanaume watakatifu, wanawake wa Mungu, wanaonea aibu ushuhuda,
Wanaonea aibu ushuhuda,
wanaona aibu kusema amina,
hata kusema tu amina hamna. Tangu umekuja hapa asubuhi hujasema hata amina. Wewe ni kimya tu unasikiliza. Endelea.
Wanaona aibu kuimba nyimbo za Sayuni.
Wanaona aibu kuimba nyimbo za wapi?
Wanaona aibu kila mahali.
Wanaona aibu kila mahali.
Ninapenda kuwa miongoni mwa watu ambao hawaaibiki injili ya Yesu Kristo.
Endelea ndugu.
Ingawa hiyo inaonekana kama uzushi, lakini hata hivyo hawaiaibiki.
Hata hivyo Endelea.
Jambo fulani limetukia, na hiyo inamaanisha zaidi ya uhai kwao. Ni uzima.
Ni uzima.
Ni uzima wa milele.
Ndio.
Kwa sababu amekubali kibadala cha Mungu.
Amekubali kibadala cha nani? Endelea.
Ninapenda uimbaji wa namna hii. Nilipokuwa huko nyuma nikiwaombea watu fulani dakika chache zilizopita ambao walikuwa wameletwa ndani.
Walikuwa wameletwa ndani.
Na hii ikiwa si ibada ya maombi, kuzungumza tu, nilikuwa humo ndani na ningeweza kuzisikia nyimbo, kupiga makofi kwao, na sisi tunashangaa baadhi ya hao.
Na ndugu Branham alikuwa anafanyaje? Alikuwa anashangaa.
Na baadhi yao hata niliwaona wakikimbia huku na huku sakafuni, kile walichokiita kucheza katika roho. Mwanzoni nilikuwa mkosoaji wa hilo.
Hebu sikiliza sasa, ni kama wewe ulivyo mkosoaji. Ndugu Branham alikuwa mkosoaji. Endelea.
Nilipowaona watu wa Kipentekoste wakicheza katika roho, nami nikawazia, ni nini hili?
Ni nini hili?
Lazima
Naona nyinyi washupavu wa dini. Washupavu wa dini. Dansi ilikuwa ya wapi?
Mungu. Lakini dansi ya kweli,
Dansi ya kweli halisi
halisi ilitoka kwa Mungu.
Ilitoka kwa Mungu.
Hiyo ni hakika.
Hiyo ni hakika.
Na daima.
Na daima.
Dansi ilikuwa ni ushindi.
Dansi Dansi ilikuwa ni ushindi.
Amina.
Endelea. Bwana bariki sana. Endelea.
Akaja akivuta kichwa cha jitu hili. Akiingia jijini. Watu walikutana naye wakicheza.
Watu walikutana naye wakifanyaje?
Walikuwa na ushindi.
Hebu niwaulize, walipokuwa wakicheza, je, hawakuwa watu wa Mungu?
Peleka watoto wa Israeli upande ule mwingine. Miriam alichukua tari.
Miriam alichukua nini?
Na binti wote wa Israeli na huku na huku ukingoni walienda wakipiga tari na kucheza katika roho.
Endelea.
Kama huo si mkutano wa kale wa Kipentekoste, sijawahi kuona mmoja maishani mwangu. Shida ilikuwa kwangu mimi.
Ndugu Branham ilikuwa ndio shida kwake.
Sikuwa na ushindi wa kutosha.
Kumbe, hebu sikiliza. Sikiliza. Bwana abariki. Ukimkuta mtu amezubaa tu hivi, hana ushindi wa kutosha.
Amen.
Endelea.
Lakini wakati hatimaye ulipopata ushindi huo, nayo ishara ya damu ya Yesu Kristo inakuja juu yako. Ninamkumbuka Daudi, mtunzi mashuhuri wa Zaburi wa Biblia. Wakati alipokuwa amefanya jambo hilo, ambalo mwaminio.
Alizaniwa kuwa nani? Na wengi wanazaniwa kuwa waaminio Alafu wanabaki kanisani, wanatuletea shida.
wa mtindo wa kibinafsi.
Wanatulazimisha kufuata utaratibu. Ukoje na wakati yeye hajafuata utaratibu? Sisi tuko kwa wakati wa kusifu, wana kutuletea mambo mengine ya namna gani? Hivi unajua ukimkatisha mtu ambaye yuko katika roho utapata nini? Unapata mapigo wewe. Ninakueleza. Na usijaribu watu kuwaharibia ibada. Utazungumza nao pembeni. Ibada imeisha. Niliona hilo? Kwa sababu Roho wa Mungu anatembea. Maandiko yanasema ukisoma ujumbe wa heshima, usiwanenee watu mabaya, watu wanaoabudu katika roho. Hao wanaoimba wanaabudu, wanamwimbia mfalme wao, wanamtukuza mfalme wao. Unaona hata wengine, mimi kama nilivyokuwa nazungumza siku moja, mimi niliponywa kwenye uimbaji Dar es Salaam, kwenye mkutano wa Nikodima. Nilitoka nyumbani, watoto walikuwa wamegoma kwamba nisiendi nilivyokuwa. Mguu ulikuwa unauma kuanzia hivi, hamna kukaa. Nilivyoenda nikakuta kwenye ile basi wameniandalia kiti, nilishangaa kimeinama namna hii kama cha kulala hivi. Nikasema Mungu wangu umeniandalia kiti ili nisisi. Nilienda mpaka Dar es Salaam. Ninaenda hivyo kwa kuchechemea. Wananiuliza, ndugu, hujambo? Mimi mzima, lakini nilikuwa naumwa. Niliona jinsi ilivyo. Nikaonyeshwa guest ya kwenda kulala, nikalala. Asubuhi nikaenda kwenye mkutano. Mkutano wa kwanza nikaenda nachechemea tu hivyo hivyo. Lakini wakiniuliza niko mzima, niko mnaumwa kweli, nikasema nikizimia kwenye nani humu mtafanyaje humu? Kesho yake wale waimbaji sasa wanaanza kufanya na nikainuka nikaanza kufanya namna hii na mimi kidogo kidogo hivyo hivyo. Baadaye Bwana ugonjwa kwa kwenye uimbaji. Mimi nashangilia kwa sababu niliponywa kwenye uimbaji. Sikwenda na ustaarabu. Ukienda na ustaarabu, mwingine anafanya hivi, mwingine anafanya jinsi Mungu alivyomjalia, mwingine anafanya hivi, mwingine anafanya mwingine anafanya hivi, mwingine anafanya hivi. Hawa ni wanaabudu. Hawa wanaabudu. Wanamwimbia mfalme.
Ndio.
Kwa ukombozi.
Amen.
Kwa kukombolewa.
Ndio.
Haleluya. Tunamtukuza Bwana.
Ndio.
Mungu mwenye nguvu, anayeweza mambo yote.
Amen.
Amen.
Amina.
Hebu tukamalizie. Anasemaje hapo?
Aliyedhaniwa kuwa mwaminifu kwa mbali na Mungu kwa muda mrefu. Uwepo wa Mungu unaonekana.
Uwepo wa Mungu unaonekana.
Nguzo ya moto ikining'inia juu ya sanduku hili. Wafilisti walikuwa wameingia na kulichukua chini ya utawala wa Sauli. Ndipo siku moja wakati Daudi alipoona sanduku likirudi kwenye nyumba ya Mungu, Daudi alienda mbio mbele ya sanduku na akacheza mbele za Bwana.
Akacheza mbele za Bwana.
Akiimba sifa za Mungu.
Akiimba sifa za Mungu.
Naye binti ya Sauli
alionekana
kuaibika sana na matendo ya mtu huyo. Mme wake.
Mme wake.
Mme wake.
Mme wake.
Kijana mwenye sura nzuri.
Kijana mwenye sura nzuri.
Alikuwa amemuudhi na kutenda yasiyofaa mbele zake.
Binti mfalme.
Binti ya mfalme.
Ndipo Daudi akasema mengi sana.
Daudi akasema mengi sana.
Ikiwa upendi hilo, tazama hili kwa kitambo. Na akazunguka na kuzunguka na kuzunguka sanduku tena, akicheza katika roho.
Akazunguka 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 na kuzunguka.
Naye mwanamke huyo akaaibika.
Hebu sikilizeni tunapoimba. Endelea.
Lo, ushindi kupitia damu ya Yesu Kristo,
Aha. Ushindi kupitia damu ya Yesu Kristo.
ishara ya ufufuo wa Kristo.
Aha.
Maisha yake yanaishi ndani ya kanisa lake.
Aha.
Hakuna njia nyingine ya ushirika chini ya ile, ila chini ya hiyo damu.
Aha. Ya ile damu.
Madhehebu yetu yatatutenganisha na mmoja anasema huo ni upuuzi, na mwingine anasema hili lile ama linginelo.
Aha. Huu ni upuuzi. Aha. Endelea kumalizia pale.
Pentekoste ilikuwa mfano wetu.
Aha. Ilikuwa ni mfano wetu.
Hakuna mtu atakayesema ila kile ama anaweza kusema ila kwamba kanisa lilianzishwa kwenye siku ya Pentekoste.
Ndio.
Na Roho yule yule aliyekuja juu yao kwenye
Na Roho yule yule. Kama umeona injili hii katika usahihi wake, hebu mnataka kubatizwa mko wangapi? Usimama, unataka kubatizwa. Simama mahala ulipo. Na mwingine kama Mungu akubariki. Njoni hapa mbele, njoni hapa mbele, njoni hapa mbele, njoni hapa mbele. Inawezekana ikawa ndio siku yako ya mwisho. Ajaje. Na ujua ule wimbo unaoimba kwenye kinanda? Ha? Ha? Yes.
Ni safi. Nimesongea Unisafi Yesu, ni safi kwa damu
Yeah.
Nimesongea miguuni pako, unisafi Yesu,
Naweza mkapiga magoti hapo. Naweza mkapiga magoti. Uungame makosa yako hapo ulipo. Uungame makosa yako, ungameni makosa. Umwombe Mungu. Umwambie Mungu ni mwema sana. Chemichemi ya maji ya uzima inapobubujika, tuna kila jambo tumeambiwa tuingie katika roho.